Ni ukweli usiopingika kwamba kwa mashabiki wa Diamond Platnumz wana hamu kubwa ya kufahamu ni nani ambaye atakuwa mrithi wa Tanasha Donna. Hapa anazungumzia mwanamke mpya wa Diamond Platnumz, na kama unavyoelewa aliahidi kwamba mwaka huu kabla hujaisha wa 2020 atafunga ndoa. Siku ile kwenye harusi ya Esma aliongea haya na akasema kwamba ni swala tu la miezi mpaka mwanamke ashafahamika kwamba ni yupi ambaye anaenda kumwoa. Sasa leo ni kama ameamua kuwapatia watu chemsha bongo kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya kumposti mtoto wa P-Funk Majani. Kama unakumbuka tulishawahi kumzungumza hapa baada ya baba yake producer P-Funk Majani kumtambulisha, na ndo hapo watu wengi wakaanza kumfuatilia. Mimi mwenyewe nimeanza kumfuatilia tangu kipindi hicho. Anaitwa Patricia, au sio? Sasa Diamond ameposti picha ya mrembo huyu kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akamtag and then akaweka emoji kama ya kushukuru. Hajaandika kingine chochote kile. So hili ni fumbo ambalo anawaachia watu sasa, nyinyi ndio mtajiongeza muelewe ni kitu gani ambacho anamaanisha. Nimeingia kwenye akaunti ya Patricia mwenyewe, mtoto wa P-Funk, na nikukumbushe kama ulipitwa na story hii, kwa sababu kuna siku tumemzungumza na tukamuelezea vizuri sana. Huyu ni Mtanzania lakini ana asili vile vile ya Uholanzi. So maybe mama yake ni wa huko Uholanzi, na amehitimu masuala ya kisheria ambayo alisomea huko UK kwa mujibu wa hiki ambacho amekiandika kwenye bio yake. Ana YouTube channel yake ambayo bado hajaanza kuweka content ama video yoyote ile, ila ukienda kwenye bio yake Patricia basi utakutana na hiyo linki ambayo inakupeleka kwenye YouTube channel yake. Ina subscribers 65 tu mpaka sasa hivi bila kuwa na video yoyote. Na kiukweli tulishazungumza kwenye story kama ulifuatilia miezi kadhaa iliyopita kwamba huyu dada ni mrembo sana. Sasa kwa Diamond kumposti na kuandika emoji za kushukuru mtoto huyu wa P-Funk Majani bado imewaacha watu njia panda wakijiuliza kulikoni, anataka kumaanisha nini Diamond, ukizingatia kwamba yupo single. Comments nyingi hapa kwa watu ambao pengine walikuwa hawamfahamu kama ni mtoto wa P-Funk, wamekuja hapa wanauliza ni nani huyu, lakini wengine especially Director Kenny na watu wengine wa karibu wa Diamond wanamuita shemeji. Kwa mfano Kenny ameandika Shem, Lukamba akamjibu director gani mbea? Lukamba akaongeza tena comment, wacha mtoto ajue kwanza nguvu ya Simba, nyavu moja tu mbovu. Haya, Don Fumbwe huyu ameandika Simba ndio umemaanisha nini? Tujibu haraka sana mashabiki wako. Haya, Ricardo Momo ameandika I say ndio kumaanisha nini? Unaona? Mwingine Edo Kumwembe mtangazaji ameandika maana halisi ya peace. Of course huyu dada ni mrembo kweli kweli. Na comments nyingine mashabiki sasa. By the way, kuna comment ya Dulla Makabila ameandika kaka, unataka ufanye nini tena? Mbona tunaekana roho juu au na huyo ana tattoo yetu? Unaona? Mwingine akaandika Father Abraham. Hii ni AKA ambayo wamekuwa wakimuita Diamond baada tu ya kuonekana kwamba amepata watoto na wanawake tofauti tofauti. Comments ni nyingi sana hapa. Hii posti ina muda mfupi sana, dakika kama 41 tu, lakini imeshapata comments zaidi ya 2292. Nitasoma haraka haraka hapa za mashabiki. Mwingine ameandika hongera sana Simba, hiki kisu ndo tunakitaka sasa, at least kitakupooza machungu. Mwingine ameandika mlete usafini huyo, kama ni kweli weka caption kabisa tuelewe moja ili tujue tunamfollow shemeji. Mwingine ameandika Simba ndo mke huyu au sema ukoseaji we jamaa, unajua kulenga hatari. Mwingine ameandika mtoto wa P-Funk Majani huyu maskini kapotea. Anyway, mwingine ameandika naomba muongozo boss, kwani huyu ni nani? Mbona sielewi, ila huyu mtoto ni kisu balaa. Mwingine ameandika we jamaa noma, macho yako tu inaonekana ndo huwa yanaona warembo. Haya, ngoja tuone yetu macho. Mwingine ameandika mimi sielewi kabisa Simba, nishapagawa, nimeenda kwenye akaunti ya huyu mtoto nimehisi kabisa macho yangu kama siamini ninachokiona, ni mrembo hatari. Mwingine ameandika lion kama lion, hii ndo piece kali sasa ambayo inatakiwa uimiliki. Mwingine amemwandikia Simba noma sana, tuletee Simba jike usafini. So hizo ni comments nyingi sana za mashabiki ambazo wanaziweka hapa wakijaribu kutafsiri hiki ambacho Diamond amekiandika, na kama nilivyokueleza ameacha tu fumbo hilo watu waweze kujichagulia wenyewe, wamuite nani, wamuite shemeji au wamuite nani. Na kama nilivyokueleza huyu ni mtoto wa P-Funk Majani, ukiacha Paula ambaye amepata na Kajala, huyu ni mtoto ambaye amezaa na mwanamke ambaye sio Mtanzania. Na kwa hiki ambacho amekiandika hapa, kwa sababu huyu dada kama nilivyokueleza anaitwa Patricia, kwenye bio yake inaonekana mama yake ni wa huko Uholanzi. That's why ukienda kwenye bio yake ya Instagram utaona ameweka hivyo kwamba ni Mtanzania ambaye ana asili vile vile ya huko Uholanzi. Hakai Bongo by the way. Anyway, comments ni nyingi sana. Huyu ameandika kumekucha kumekucha Simba.
Haya, tupeleke mjini tena, ndo muda wako huu. Mwingine akaandika, kwa hiyo Mimi Mars ndo kusema nini? Mbona haya mapicha mimi sielewi? Mwingine ameandika, sawa asante, umetuwekea na account tumfollow kabisa. Sasa hivi anakuwa star. Alafu unavyojifanyaga mjanja ukishampa followers tu unateleza. Mwingine ameandika, Simba kama Simba hujawahi kukosea, chombo ya bosi, ila wanaume sio watu wazuri. Angalia jamani, mtoto mzuri huyu lakini utakuta anaumizwa eti. Mwingine ameandika, kumekucha kumekucha, ndo shemeji mpya mjini. Haya sasa mawifi, kazi kwenu. Haya, mwingine anasema mbongo mpe picha tu, mambo mengine atamaliza baadaye. So unafahamu vizuri historia ya Diamond, namna ambayo amekuwa akiitumia katika kuwatambulisha watu wake. Kipindi ambapo anaingia kwenye mahusiano na Tanasha, safari ilianzia kule Mtwara ambako walienda ufukweni, akachora majina na vitu vingine kama hivyo, yakaja huko Instagram. So kwa hili ambalo Diamond amelifanya leo, linaacha maswali mengi kwa sababu huyu Patricia, mbali na kwamba babake ni producer, yeye sio msanii, ni mwanasheria tu. Pengine tungesema labda wana collab, wanataka kufanya wimbo, maybe kuna chochote kile kitu kuhusiana na masuala ya kazi, lakini yeye ni mwanasheria na hakai Tanzania. Unanipata vizuri? Vipi kuhusiana na Diamond kumshare kwenye akaunti yake ya Instagram? Hayo ndo maswali ambayo yanagonga kwenye vichwa vya watu wengi, na sasa hivi ukipita kwenye comments, story kubwa wanadhani kwamba pengine huyu ni mpenzi mpya wa Diamond Platnumz. Na kama ni kweli Diamond ataweza kweli kuhimili mikiki ya P-Funk, yani kwamba manake unajua unavyoingia kwenye mahusiano na mtoto kama huyu kwa producer kama P-Funk ambaye ni kama godfather wa Bongo Flava kwenye upande huu wa producers na nini nini. Imagine ni kama unaingia kwenye commitment fulani hivi ambayo ukiingia basi usitoke. Unanipata vizuri? Nadhani unanielewa hapo. Kwa hiyo kama ni kweli itakuwa huyu ni mtu wake, basi maybe Diamond kaamua kujimaliza kabisa. Mnasema tu kwa sababu itakuwa hai make sense. Kwa mfano inatokea, sisemi kama ni kweli inatokea, wanaingia kwenye mahusiano na Patricia mtoto wa P-Funk, alafu baadaye huko wanakuja wanaachana. Imagine wataweza kutazamana kweli tena P-Funk na Diamond? Sio jambo rahisi. So kama kweli Diamond ameingia kwenye upande huu, anasema ni kama kuamua kuyavulia maji nguo, lazima uyaoge kweli kweli. Kwa maana hiyo kwamba akizama basi kazama, asitoke tena. Anyway, ni mengi sana ambayo yanaendelea huko mtandaoni. Naamini hata wewe una mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho unakiona na haya ambayo Diamond anajaribu kuyaonesha kwenye akaunti yake ya Instagram. Wewe unafikiria kitu gani? Unadhani kweli huyu atakuwa ni mpenzi wa Diamond? Kwa sababu wote wamejaribu kutafuta namna yoyote ile ya muunganiko wa hii picha. Kura nyingi zinadondokea kwenye hayo masuala ya mahusiano, wakidhani kwamba hii ni style ambayo Diamond anaitumia kumtambulisha mrembo huyu ambaye ni mtoto wa P-Funk Majani, producer ambaye ni mkongwe na ni godfather wa Bongo Flava. Niambie mtazamo wako kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.